Kwa majina anaitwa Saidi Kikuji, ni mwanachama wa Simba, kadi namba 11,800 na pia ni shabiki kindakindaki. Kutoka tarehe 5, sherehe kilikuwa tarehe 10, lakini kilichonifanya niwahi kwanza, niwahi kule kwa ajili ya kuchangia damu, kwenda kurudisha kwa jamii, pamoja na kwenda kuiombea timu dua. Ya kuchangia damu imekuwa ni jukumu langu mara nyingi, na kwenda kurudisha kwa jamii imekuwa ni jukumu langu kwa sababu ndio sadaka ambazo huwa naziamini. Yaani ninapoenda kuchangia damu au naenda kurudisha kwa watoto yatima, naamini ndio sadaka kwangu ambayo naiamini yani. Alafu mwisho naenda kuombea timu dua. Tulienda kwenye dua Bunju pale, kuisomea timu yetu dua na tukamaliza. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, na pia tamasha limefana kama tulivyoona. Swala la Simba mnapitia vipindi vigumu sana ambavyo kwa kawaida ukiwa na roho ya gazeti, yani huwezi kutoka Lushoto kwenda Dar es Salaam kilomita 375 karibia na sita kwenda kufuata kitu ambacho unaamini kwamba matokeo labda kwenye ligi labda hujapata trophy. Lakini mi kwenye mpira naamini kitu kimoja, Manchester United tangu 2011 hawana trophy mpaka leo, lakini nenda kaangalie pale OT, Manchester atacheza na Wycombe, unakuta ni nyomi pale OT. Sasa kwa Simba ndio hivyo hivyo, mashabiki wa Simba mara nyingi hii tunaamini katika timu kwanza, na tunaamini kwa nini? Angalia kama mimi nimeondoka na jezi tatu. Kuna ndugu yangu huyu hapa Simba Burudani Arusha, huyu ni pacha wangu hapo Sagi uwanjani, na wenyewe anatoka Arusha na tawi lao la Simba Burudani.
Chuma kwa chuma.
Tunachofanya sisi ni kununua jezi,
Baya umerudi.
jezi zote tatu. Jezi moja shilingi 45,000, jezi tatu ni 135,000. Nalipa ada ya kadi ya wanachama, alafu pia nakata tiketi VIP B ni 30,000. Naona ndo haki kwangu mimi, ndo haki kwa sababu unajua hakuna timu duniani ambayo yani shabiki ndo aitegemee timu.
Ubaya ubwela. Ubaya umerudi.
Timu zote zilizoendelea lazima timu ndo nimtegemee shabiki. Yani maana yangu nini? Yani kwamba yani shabiki kuishibia timu sio maendeleo ya timu, lakini timu inatakiwa wewe itafutie vipato. Yani kwa mfano, angalia Simba hatujapata trophy karibia miaka 3, lakini nenda kaangalia kwenye vyanzo. Ukiangalia vyanzo unaona kabisa kuna pesa nyingi inaingia. Kwa hiyo mimi naamini, nirudi kwenye tamasha lenyewe, limefana kama nilivyoona.
Naamini.
Swala la kujaza uwanja Simba kwetu sio swala. Yaani kujaza uwanja sio swala. Angalia viingilio vilikuwa 350,000, 200,000, 100,000, 30,000, 20,000, cha chini kabisa shilingi 7,000. Lakini kabla ya siku mbili kuelekea tukio uwanja ulikuwa sold out. Hiyo inakufundisha nini? Ni kwamba wana Simba ni watu ambao muda wote wanaishi kwenye timu yao, yaani muda wote wanaiamini timu, na wanaamini matokeo ya mpira.
Oyo hiyo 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 baba. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya umerejea.
Kuna muda mpira haukupi kile unachokitaka, unapitia vipindi vigumu. Sasa unapopitia vipindi vigumu pale ndo kujulikana ustili wako. Huyu ndugu yangu kama nilivyowaambia, huyu Simba Burudani yuko Arusha, lakini hajawahi kukosa.
Ubaya umerudi. Ubaya umerudi.
Yani nikitoka huku Lushoto nawasiliana naye, tunakutana pale Lupaso, umeona?
Ubaya ubwela. Ubaya umerudi.
Kwa hiyo mimi narudi sasa kwenye swala la usajili. Usajili ni mzuri. Haya mabonanza amechezwa mawili, sisi tumecheza juzi, wenzetu wamecheza jana.
Okay.
Hizi mechi za haya mabonanza kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho sio mechi za ukae na jicho la mbali useme kwamba kikosi changu ni kibovu au kikosi changu ni kizuri.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Haya mabonanza mara nyingi yanatengenezwa kama kusherehesha. Angalia timu ambazo tumecheza nazo.
Ubaya ubwela.
Ligi ya Kenya imesheki kidogo kwa sababu walitoka kwenye bani, wamerudi, lakini bado hawana ule mvuto.
Ndio.
Angalau timu kama Polisi ndo ambao wamekuwa mabingwa, lakini ukiangalia ligi yao bado haiko vizuri. Gor Mahia wanajiita Kogalo hao. Ni timu ambayo zamani ilisumbua, ilishawahi kuchukua Confederation ya kipindi kile wakina Jackie Tuyisenge wako pale, lakini sasa hivi sio ile Gor Mahia. Lakini nenda kwa timu ambayo wamecheza na watani jana, nani hawa wanajiita Bandari. Bandari kwenye ligi wamemaliza wa 8.
Okay.
Umeona? Sasa mtu anaweza akasema kwa nini hao wamecheza hivi na wamecheza na timu ambayo imemaliza nafasi ya 8.
Okay.
Mara nyingi ya matamasha, na ukiangalia mbeleni kuna dabi.
Kuna minding game, watu lazima wafiche makucha yao. Lakini cha mwisho kabisa kuhusu swala la jezi, Jayrutty ametutendea haki. Chapa Diadora, chapa Diadora.
Kabisa kabisa kabisa.
Namwambia Jayrutty, wakarokora, wakarokora, wakora wetu, wakora Kasinge, Joseph Rugasira, umetisha, umejua kutufilisi mpaka sasa hivi umeondoka na laki yangu na 35.
Sio wale magauni. Sasa sasa ndio safi Tupige makofi.
Lakini wala sina shida kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu,
Sio wale magauni, sio wale masweta tunaingia nayo, sio wale masweta.
niseme tu, niseme tu, mimi kidogo tu niseme tu kwamba dalili njema huonekana asubuhi.
Asubuhi nyota njema huonekana asubuhi.
Alafu anakuambia dhamira ikipanda msuli pia unafungwa mkanda. Yaani ukishaona umepiga dhamira, si unavaa ule msuli ule, unaupiga mkanda alafu unakaa. Sasa mimi pia nashukuru
Masai, sio wale masweta jana.
mimi pia nashukuru kunihoji hivi imesaidia kitu kimoja.
Nini? Ongea nikutajie.
Ahmed Ally sisi makamanda wake, sawa. Umeona ile buti ile?
Sasa hilo hapo hilo.
Buti la Msela Nondo linafungwa kama mzigo wa kuni. Ili buti ni kwa ajili ya hamasa.
Iko hivyo.
Sasa hivi hapa nyewe mmenihoji hapa, sawa, mtaposti.
Sasa Kofi yako sio wale masweta jana wewe.
Endapo mtaposti, Ahmed Ally atajua kamanda wake ashafika wapi? Lushoto. Yaani haitampa shida tena kupiga simu.
Iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo, tumepokea.
Maana yule akitutoa kule anahakikisha kila mtu amefika nyumbani. Sasa kwa hii, kwa sababu lazima mtaposti, najua Ahmed Ally itamkuta, atajua kamanda wake Kikuji ashafika nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema hii imenisaidia.
Okay. Makofi tena.
Imesaidia.